Wamama hoye! Noma kinoma! Baba yuaja huyo hapo. Twende, twende. Kosti noma kinoma. Baba huyo.
Elfu mbili na kumi
Wanachungwa hoye!
Ya pwani imetikisika 2010 zaidi ya burudani. Kwetu raha na vicheko, hatukunjiani ngumi, tena raha kama nini. Kwetu raha na vicheko, hatukunjiani ngumi.
Baba huyo.
DJ, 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 DJ.
Haya, haya, vijana hoye! Vijana hoye! Mombasa hoye! Mvita hoye! Wamama hai! Wamama hai! Asanteni sana vijana, nataka muwe kimya hapa vijana. Tafadhali vijana, nataka muwe kimya. Nataka kusema maneno muhimu. Ding, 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 ding. Hello vijana, kwanza tuna huzuni hapa. Mmoja wetu, ndugu yetu, kipenzi chetu, ndugu Omar Mwinyi. Omar Mwinyi amepoteza bibi yake. Bibi yake Omar Mwinyi aliaga dunia juzi. Tunaomba Mola amweke moyo yake pahali pema peponi. Ndugu Omar Mwinyi tumekuwa naye kwenye harakati ya ukombozi wa pili. Yeye alikuwa hapa Mombasa kama mwanachama kiongozi wa IPK. Wakati ile serikali ilikataa kusajili chama cha IPK, Islamic Party of Kenya. Sasa sisi kama Ford Kenya wakati ile tukafanya shirika na chama cha IPK. Ndio sababu Omar Mwinyi akawa ndio candidate wetu wakati huo hapo Mvita. Upande ile ya Kisauni tukawa na Profesa Rashid Mzee, na upande ule mwingine tukawa na Bwana Muhammad Mavumo huko upande ya Likoni. Sasa Omar Mwinyi ni mkereketwa wa ukombozi wa taifa letu, amesimama imara na sisi kwa muda hii yote, lakini hakuweza kufika hapa siku ya leo kwa sababu ya hiyo msiba amepata. Lakini isitoshe, tulipata habari kule kule Changamwe juzi, walienda kubomoa manyumba huko. Manyumba yamebomolewa leo pale, nyumba wa National Housing Corporation wanasema wanabomoa manyumba ili wajenge ati affordable housing. Unajiuliza, hiyo ni unafiki? Kama hiyo sio unafiki, sio unafiki ni kitu gani? Watu tayari wako na malazi, manyumba yao yanabomolewa, na yamebomolewa bila wao kuonyesha wataenda kuishi wapi. Binadamu si mnyama, binadamu ni binadamu. Kama unataka kuhamisha binadamu hapa, mpaka onyeshe yeye atakwenda kuishi wapi, mpaka ujenge nyumba mahali ingine pale, ndio umhamishe yeye hapa, peleke yeye pale, ni uje ukabomoa pande hii. Lakini huwezi kubomoa manyumba ya watu Bila kuonyesha watu wao wataenda wapi. Hapo kuna jamii, kuna wazee, kuna wale wakina mama wakongwe, kuna watoto wachanga ambaye hawana mahali ya kwenda. Hiyo ni unyama mtupu ambayo inafanywa na serikali hii Bwana Ruto. Tunalaani vikali ile kitendo cha unyama ambayo imefanyika kule nini. Sisi tumesema hatupingi affordable housing policy. Maana sisi kama wana ODM na wana Azimio tulikuwa na mpango ya affordable housing policy katika manifesto yetu. Kwa kweli affordable housing inatakikana katika taifa letu, lakini mpaka ifanywe na mpango, mpaka ifanywe na mpango na mpaka watu waelewane hii mpango itafanya namna gani, tutaanza wapi, tutaenda wapi, na nani atatoa pesa, itatoka wapi? Sio wewe unataka tu kama serikali na kifua unasema mpende msipende. Ile wakati wa mpende msipende ilikwenda, hiyo tulitoa. Kama wewe unataka kuleta mfumo mpya katika taifa letu, mpaka watu waketi chini wajadiliane, wakubaliane itaendeshwa namna gani, watu gani ambayo watafaidika, kina nani watafaidika, na pesa itatoka wapi, itajengwa namna gani. Haya yote mpango haujafanyika. Tutakuwa na kongamano ya kuongea juu ya mambo ya affordable housing scheme. Ndio sababu mahakama inasimamisha. Mahakama inasimamisha kwa sababu inasema ni kinyume ya sheria, ni kinyume cha katiba. Ndio sababu mimi ningependa kumwambia Bwana Ruto, kama unataka vizuri kuja kwetu, tutaonyesha wewe, tukufundisha, tukufundisha, tukufundisha vile kuendesha mambo hii ya affordable housing. Manake pale huko pa hapo haviendi. Kwa hiyo sisi kama wanachungwa na wanaazimio tuna sera sanifu kwa taifa letu la Kenya. Kwanza kwa vijana wetu, tunataka vijana wetu wakombolewe, wapate ajira sawa sawa, sio? Kwa hivyo ukisema ati wewe unaleta ajira kwa mpango hii ya affordable housing, sawa sawa, lakini fanya kwa njia mzuri. Hatutaki vijana wetu wawe hawana kazi. Sisi tulikuwa na mpango sanifu ya kuzalisha kazi, kazi hapa hapa Kenya, sio ya kusema ya kwamba wewe unakwenda kutafutia Wakenya kazi kule Arabuni, kule Ujerumani, kule Marekani. Hapana, hapa hapa Kenya. Mombasa hii ndio mlango ya Kenya. Bidhaa ambayo inatoka ng'ambo yote, asilimia 90 na kitu inapita hii bandari ya Mombasa. Hapa kuna macontainers maelfu maelfu naingia hapa na meli kila siku. Mafuta inaingia hapa Mombasa, na hii mambo ya mafuta imeleta shida kwa Wakenya. Kwanza walipoingia ndani wakazidisha ushuru ya mafuta toka asilimia 8 hadi asilimia 16 double. Pili, wakaenda kule Arabuni kuongea na wale Waarabu huko, tunataka kununua mafuta moja kwa moja, naitwa G2G, G2G, serikali kwa serikali. Wakati huo yule waziri wa nishati anaitwa Bwana Chirchir, Bwana Chirchir akaenda kule, badala ya kuongea na serikali huko, akaongea na makampuni, akaweka sahihi na makampuni kule Arabuni. Moja inaitwa ADNOC, inaitwa Aramco, kusema sasa wao watanunua mafuta moja kwa moja. Pili, manake ya makampuni ni washirika ya serikali ya nchi hizo, Saudi Arabia na Emirates.
Sasa yeye badala ya kuweka hapa kampuni ya kitaifa ya Kenya, National Oil Corporation, NOC, ile ndio inabeba mafuta kutoka Arabuni inaleta hapa, akaweka makampuni zingine hapa. Moja inaitwa Oryx, ingine inaitwa Gulf Energy, ingine inaitwa nini? Galana. Hizo makampuni ambazo hazijulikani sawa sawa. Amewacha makampuni kama Shell, kama Total, amewacha. Amewacha kampuni ya serikali hapo, amewacha nje. Hiyo ndio imeleta shida katika uchumi wetu ya Kenya. Hiyo ndio sababu bei ya mafuta imepanda. Kwa ndani ya hiyo deal ambayo waliweka sahihi huko, kulikuwa na commission ambayo imewekwa ya Bwana Chirchir na watu yake ambao wanalipwa huko ng'ambo, kwa sababu hakuweka NOC ili iwe ndio inaleta hii mafuta. Sasa ilikuwa hiyo deal ifanye gharama ya pesa ya dola irudi chini. Manake wakati walipoingia kwa serikali, dola moja ilikuwa inanunuliwa na shilingi 120. Ikapanda ikaenda 130, 40, 50, 60. Sasa leo imefika 170 na bado inazidi kupanda, inapanda panda. Ikifika mwezi wa Mei itakuwa shilingi 200 kwa dola moja. Shilingi sasa imekufa nguvu kwa sababu ya dili ya mafuta ambayo iliwekwa sahihi na Bwana Chirchir na watu wake huko Arabuni. Serikali ya Uganda wamesema hawawezi kulipa corruption ya Wakenya hapa. Wanatoka Mombasa sasa wanaenda kuleta bidhaa zao kupitia bandari ya Dar es Salaam. Rwanda imeenda huko, DRC imeenda huko. Bandari ya Mombasa itapoteza asilimia 40 ya kazi yake hapa. Watu wataanza kufutwa kazi hapa bandarini Mombasa. Bandari Mombasa itakufa hapa, manake itakuwa Kenya peke yake, kwa sababu ya corruption ya serikali hii ya Kenya Kwisha. Tunaelewana vizuri? Tunaelewana vizuri? Kwa hivyo tunalaani vitendo vya uhalifu, vitendo vya ugaidi ambayo inafanywa na serikali ya Kenya Kwisha. Tumeelewana? Sisi kama Azimio na ODM tuko na sera sanifu ya kukomboa Wakenya kutokea kwa janga hizi ya umaskini. Tunataka tuungane pamoja, ODM imarike. Vijana, mko tayari? Mko tayari? Vijana, mko tayari? Mko tayari kuingia kwa ODM? Nione mkono hapa. Halo? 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 Sisi tunahakikisha kwamba ODM inaimarika. Hawa kila mara wanauliza maswali mambo ya 2027. Abdulswamad anasema, wale watu wanasema, lakini mimi sijawajibu. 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 Sijasema. Sijasema. Sijasema, wao ndio wamesema. Asanteni sana, Mungu awabariki.